Baba mchungaji.
Askofu wangu, usinilaumu mimi, mke wangu ni tatizo kwangu, utumishi wangu ninaupenda sana, jaribu langu ni mama mchungaji niliyeoa.
Mungu msaidie.
Wazee wa kanisa, msinilaumu mimi, mama mchungaji ni changamoto kwangu, uchungaji wangu ninaupenda sana, tatizo lipo kwa mama mchungaji niliye naye.
Usikate tamaa, Yesu yupo.
Siku za ibada analeta vikwazo ili huduma yangu isifanikiwe. Wiki ya maombi hataki kufunga ili huduma yangu isifanikiwe. Siku ya mkesha hataki kusikia ili huduma yangu isifanikiwe. Mali za kanisa anatumia vibaya ili kanisa langu lisisonge mbele. Ibada za kanisa hataki hudhuria, lengo lake sifanikiwe. Muda wake wote ananisumbua.
Nataka nijipambe vizuri, nivae nguo nzuri, niwashinde waumini wote pale kanisani. Najua message send and delivered.
Kila siku yeye anashinda saluni kujipamba na kujipodoa. Mavazi yake anavaa suruali kuanzia nyumbani hadi kanisani. Nikimwambia aache, ananijibu achana nami, fuata mambo yako. Nikimfundisha maagizo ya Mungu anasema
Wewe ndiye uliitwa na Mungu, sio mimi.
Nikijaribu kumshauri mimi anasema
Ukiendelea kunisumbua sumbua, nitahamia kanisa ambalo wanaruhusu kuvaa nguo za kubana kama hizi.
Nifanye nini viongozi, nifanye nini? Mbona mimi nadhalilisha kanisa? Nifanye nini? Nauliza, nifanye nini? Mbona mimi nadhalilisha huduma? Nifanye nini wazee, nifanye nini? Mbona mimi ni kioo cha kanisa? Nifanye nini kanisa, nifanye nini? Kazi ya Mungu mbona inaharibika sana? Kiongozi wangu, msinilaumu mimi, mama mchungaji, ni jaribu kwangu, huduma yangu ninaipenda sana, tatizo lipo kwa mama mchungaji niliye naye. Askofu wangu, usinilaumu mimi, mke wangu ni tatizo kwangu, utumishi wangu ninaupenda sana, jaribu langu ni mama mchungaji niliyeoa. Wazee wa kanisa, msinilaumu mimi, mama mchungaji ni changamoto kwangu, uchungaji wangu ninaupenda sana, tatizo lipo kwa mama mchungaji niliye naye. Nikihubiri ujumbe wa Mungu anadai ninamsema yeye, nikisema wenye dhambi wabadilike anadai namuhubiri yeye, nikihubiri vizuri washangilie anasema
Mbona kina mama wanakushangilia sana? Nini kinaendelea kati yako na wanawake, mchungaji?
Kanisa la Mungu likichagua uongozi anasema
Simtaki kiongozi yule aliyechaguliwa na kanisa anajifanya mtakatifu sana hapa kanisani.
Wageni wa kanisa wakija nyumbani, anasema
utawapikia chakula wewe na gharama zote zitoke kanisani.
Nikimwambia naenda kwenye mkutano, anasema
ukienda bila ruhusa yangu usinipigie simu yangu.
Nifanye nini? Nauliza, nifanye nini? Kuachana siwezi, maana ndoa takatifu
mpaka kifo kiwatenganishe.
Viongozi wangu, msinilaumu mimi, mama mchungaji ni jaribu kwangu, huduma yangu ninaipenda sana, tatizo lipo kwa mama mchungaji niliye naye. Askofu wangu, usinilaumu mimi, mke wangu ni tatizo kwangu, utumishi wangu ninaupenda sana, jaribu langu ni mama mchungaji niliyeoa. Wazee wa kanisa, msinilaumu mimi, mama mchungaji ni changamoto kwangu, uchungaji wangu ninaupenda sana, tatizo